Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi? Nataka kusema hivi, nisiwekelewe mambo ambayo siyajui. Mimi siko kwa utenganizo wa Steve na bibi yake. Mimi nilikuwa tu kwa boma yangu na mambo yangu ya kawaida.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Ningetaka kuuliza huyu kijana Steve, nimesikia ya kwamba unataka kuwa witness wa kesi ambao nimewekelewa. Sijui kwa nini umejiingiza kwa mambo hata hauelewi vizuri. Nadhani ni mimi ningekuwa na kupeleka mbele ndiposa uniambie kile kilikuwa kinaendelea, lakini sio wewe uingie kwa mpango ambao nimewekelewa na ukuje ati utoe ushuhuda ya kwamba sijui niliua Njoroge wangu, sijui hata wewe ungekufia huko. Hii mambo yote nayasikia kwa ubali, nasikia imevuma huku kijijini, si hata umenitumania niletwe hapa. Ningetaka kujua kutoka kwako ni nini inaendelea hasa.
Hey, mama, kitu ya kwanza na kuheshimu kwanza, na kuheshimu sana sana sana, wewe mkiwa na mzee. La pili, kitu ambayo inafanya nitake kuwa witness, gari ililipwa, Njoroge alilipwa, lakini mimi hakuna hata shilingi ambayo mimi nilipokea, na hiyo ndio inafanya nijitolee niwe witness. Mama anateseka, ama ni furaha yako kuniona nikitembea na hii miti? Hizi ni dents sijaponesha mpaka saa hii.
Kijana, ningetaka kukukumbusha ya kwamba unajua wakati ulihamia kwa jiji letu, ulikuja kwa boma yetu na ukaishi kama kijana wetu, na ndiposa uhusiano wako na Njoroge ukaendelea ukivuma na ukikua uhusiano wa dhati. Kijana, tulikuchukua kama mtoto wetu, ulikuwa unakula kwetu, tulikuwa tumekupatia hata nyumba ya kuishi, hata hukuwa unalipa. Alafu tena ukae usikie mambo ambayo inaongelelewa na watu huku kijijini, ujiingize kwayo. Kwani wewe hukumbuki mahali tumekutoa? Hukumbuki hata tulikupatia kazi nyumbani mwetu? Si tuliona tu kama hauna kazi la kufanya, tukakuandika, tukakuajiri. Tulikuwa tunakupatia pesa, pesa ambao ilikuwa inaweza kusomesha watoto wako, kulisha familia yako, kulipa nyumba unaoishi. Ni kitu kingine kipi ulikuwa unataka kutoka kwetu? Na saa hii hata huwezi kunyamaza, huwezi kutulia ukae tu, unataka tu kukuja kuniharibia jina. Haujasikia vile mambo yangu imeharibika huku? Hata huyu unasema mzee si ashatoroka sababu ya haya mambo yanaongelelewa.
Nataka nikuulize mama, umenitajia hayo yote mazuri ambayo ulinifanyia. Nataka nikuulize swali. Hayo maneno ndio yalifanya utake kuniua mimi na Njoroge ama na Sherin, na Serin?
Si wewe.
Tena hayo ndio yalifanya upe mama bibi yangu maneno ambayo yalikuwa ya uongo, ati ya kwamba mimi tuko na urafiki na Celine, ndio ili aweze kupotea.
Wacha nikueleze, wacha nikwambie kijana, sababu vijana wa siku hizi hawataki kusikiliza waliokuwa mbele zao, waliowazaa, waliowalea. Ukumbuke ya kwamba tulipoasana na wewe kwa uhusiano wa kifamilia, tukikuchukua wewe kama mtoto wetu, ulikuwa mtoto wa heshima. Hakuna siku hata moja uliingia kwa boma bila kukuja kutusalamia. Lakini ilifika wakati ndio huyo wewe na Celine. Kwani mulikuwa mnaabiana aje? Celine wakati mulikuwa kwa gari na yeye, ulikuwa unambebaga, ulikuwa unabebaga watoto wake kwenda shule. Ni nini ulikuwa unaenda kukawia kwake kwa nyumba? Celine, hata juzi tulipopatana niliona ako na mtoto. Ati anasemekana hiyo mimba alikuwa nayo akitoka nyumbani. Ningetaka kujua huyo mtoto ako na miaka ngapi au miezi ngapi, sababu na hesabu ni mwaka tu mmoja tangu Njoroge wangu tumzike, lakini ndio huyu mtoto naona. Huyo mtoto, wewe ambao unajua familia yetu, wewe ambaye unajua hata wasichana wangu, kuna mtu mweupe kwangu? Si unajua mwalimu?
Amjua.
Si yeye ni mweusi? Hebu niangalie tena, tangu lini kwa nyumba yetu, kwa familia yetu, tumepata watoto weupe? Ningetaka huyo Celine hata yeye aitwe, ndiposa tulinganishe huyo mtoto na utaona ni kama anakufanana.
So hiyo ndio ilifanya ukaua Njoroge na ukaua ukajaribu kuwasetia accident ndio wakufe, sababu hakuna mtu mweupe kwa familia yako.
Hapana, lakini tu mimi nilikuwa na shuku, ingawa mimi sikuwa kwa hiyo accident, sikuwa nimepanga, sikuwa nimejua. Najua usiku tutangulie siku ya accident, tulikuwa tumeagana vizuri na Celine, akiniambia vile atamkia kuenda kazini. Sijui ni vipi ilikuja ati Njoroge ako kwa hiyo gari. Kwa nini Celine vile anasema ati Njoroge alimpigia simu usiku ati anaingia? Mbona hawakuniambia? Ni nini hiki walikuwa wananificha? Ha? Kwa nini Njoroge aliingia? Wakati mwingine nilikuwa tu nasikia Njoroge akinigongea mlango, nimuone tu kwa macho, anisalamie tu. We huoni huzuni? Huyu kijana wangu alikuwa amekaa Meru kwa mwezi mmoja, na siku ile aliingia hata hatukuonana. Nilisikia tu habari za kifo zake. Iliendaje? Steve ulikuwa hapo, iliendaje? Ningekuwa nimepanga aje? Si huyu ni mtoto wangu nilipenda, si huyu ni mtoto wangu niliyezaa.
Na nikuulize mamu, yes uko na hiyo maneno yote, but nataka tu kujua, kuna swali nataka kuuliza. Wewe unasema ya kwamba aliambia bibi yako mambo ya Celine. Ni ukweli?
Kweli. Juu hata wakati ambayo nilikuwa hospitali, bibi alikuja mara moja na alikuwa ananieleza, nakumbuka dakika za mwisho tukiongea naye aliacha kama amenipea hiyo maneno, akiniambia wakati yenye mimi nalala na Sherin, kazi yangu mimi tu ni kupiga umalaya, na ndio maana niliumia nikiwa umalaya.
Sasa alikuja kusherehekea ukiwa kwenye nini?
Alikuja kusherehekea wakati nilikuwa hospitalini,
Uko kwenye hospitalini. Na hapo ndio alienda.
na hapo ndio alienda.
Mamu, uko na evidence gani ya kwamba Steve amekuwa akilala na Celine? Because wewe ndio umefanya hii familia ikasambaratika. Steve ako na familia, uko na watoto, ni kweli?
Ndio.
Saizi yeye mwenyewe ndio watoto anawashughulikia, mke ndio huyo alitoweka.
Kwa nini wewe ukapeleka maneno ya uongo kwa familia yake ilhali ni mambo ya uongo? Ama uko na evidence gani?
Mimi nataka kusema hivi, nisiwekelewe mambo ambayo siyajui. Mimi siko kwa utenganisho wa Steve na bibi yake. Mimi nilikuwa tu kwa boma yangu na mambo yangu ya kawaida. Si ni watu tu walikuwa wanasema huko. Si ni huyu Mama Ham, yeye ndiye alikuwa anasema sijui Njoroge, sijui Steve walikuwaga na bibi ya Njoroge, sijui vipi. Mimi nimeingilia wapi kwa mambo yako? Hebu niondoe huko, hebu niondoe kwa hiyo maswali.
Wewe ulijuaje ni yeye aliambia mke wako hivyo?
Mimi mke nakumbuka dakika ya mwisho aliniambia Njoroge, neno ambayo aliniambia ya mwisho, aliniambia ni yeye Njoroge alienda, mimi mwenyewe nilibaki, ati mpaka tuko na mtoto na bibi ya Njoroge Celine.
Celine.
Ati hiyo mtoto inasemekana ananifanana. Ati kwa kina Njoroge hakuna watu weusi. Sasa kitu yenye hata ilinikasirisha sana ni kuambiwa ati mimi nimezaa na Celine. Na hiyo kitu ilitoka, hiyo maneno ilitoka kwa bibi yangu.
Na alikuambia ametoa wapi maneno?
Na kumuuliza aliniambia ametoa kutoka kwa mama Njoroge.
Hey. Ma'am, kwa nini unashinda ukisema ya kwamba kwako hakuna watu weupe? Na ni kweli mimi niliona mtoto wa Celine.
Mimi nimeuliza huyu kijana swali. Ni nini walikuwa wanaabiana na Celine wakati Njoroge hayuko?
Wewe uliwahi waona wakiwa pamoja?
Tena alikuwa anaingia kwa hiyo nyumba, wanakawia huko hata kabla watoke, hata kabla watoto wapelekwe shule. Ni nini walikuwa wakiambiana? Tena hata wewe ukiangalia, si uliona Celine siku ile ingine na mtoto? He, si wewe unajionea?
Nini sasa mama?
Kwani hapa kuna mambo ya kuambiwa, si ni ya kuangalia tu na kuona. Kuangalia tu na kuona.
Kuona nini hasa?
Si unaona huyo mtoto anafanana na Steve?
Huyu sasa, huyo mtoto wa Celine. Steve, ni kweli uko na mtoto na Celine? Na tujui. Unajua ni vizuri kuweka mama.
Mimi mtoto mwenyewe hata sijaimuona.
Sasa
Hata isipokuwa ni ile tu heshima ya ile ulinipigia simu nikuje, mimi sijai toka kuja kwa hii boma. Wakinihitaji wanakujaga penye niko. Na watu wa mwisho kuja kunitembelea huko walikuwa watu wa insurance na mzee. So mimi hata mtoto mwenyewe ambaye anaambiwa sijaimuona na macho yangu. Hapana.
Ma'am, tena turudi nyuma. Kwa nini insurance ikalipa ukakosa kumpatia pesa? Yeye alilipwa na insurance. Insurance ililipa watu wangapi?
haya, hiyo mambo lawyer ndiye alikuwa anakibisha hiyo mambo, na vile pesa ilikuja, mimi sikujua imelipa nani na nani. Vile tu nilijua ni ya kwamba gari yenye ilifanya accident ndio ililipwa. Kama kuko na pesa zaidi ya ile ililipwa gari, mimi hiyo mambo sielewi. Nilipata tu statement ya kwamba kuna pesa zimewekwa kwa account yangu. Kwani mimi ningeenda nikitangaza huku nikiuliza watu? Siwezi. Mimi naweka pesa.
But insurance ikilipa inasemanga nimelipa hii imesimamia mtu fulani na hii ingine imesimamia mtu fulani.
Ndio. Fulani, ndio.
Wakati gari ilikuwa ina have accident, ilikuwa na watu wangapi mama?
Ilikuwa na watu wawili, Njoroge wangu na Steve.
Watu wawili. Na Steve. Wakati ililipa, ililipa nani?
Mimi sikushughulika kujua. Mimi niliwekewa pesa. Sikutaka kujua, sikuuliza, yani sikuuliza. Sikuuliza.
Na we unaona hapa kuna venye mlikiuka haki, because I feel like Steve anafaa kuwa akilipwa. Kwa nini kile kiwango ambacho ulilipwa huwezi toa kidogo upatie Steve? Because ni kweli Steve anafaa kuwa akilipwa.
Sasa hayo mambo,
Huyu ni mtoto ambaye anaumia. Ni kweli? Si Steve anaumia? Uliniambia chuma inafaa kuwa imebadilishwa
Inafaa kuwa imebadilishwa na inahitaji pesa ambazo sina.
na inahitaji pesa Kwa nini mama ukuwe na tamaa useme ya kwamba hii pesa ambayo nimelipwa na insurance wewe mwenyewe ujiwekea juu mimi najua ni maelfu, pengine hata unaweza kuta ni mamilioni. Wewe mwenyewe mtu insurance imelipa na huwezi jitolea useme ya kwamba kuna kijana wetu, because I understand alituambia kwamba bwanako alikuwa headmaster wake shule na ni nyinyi mlimsaidia.
Kweli.
katika maisha. Kwa nini huwezi msaidia mseme ya kwamba hii mguu inafaa kulipa? Kwa nini wewe unapeleka ugomvi kwa mke wake, unamwambia kwamba wako na mtoto na Celine, ili hali unajua Celine alikuwa ameolewa? Kwako hakuna watu weupe?
Mimi wacha niseme kuna uchungu zaidi ya uchungu ingine. Hapa kwa hii kesi mimi ndiye nimeumia. Hata naona kama mume wangu hafikirii sana haya mambo. Sijui ni vile najua mama ndiye anajua uchungu wa mtoto. Sasa huyu kama si naona tu ako sawa. Ona hii kijana vile amerefuka ako sawa, bado amesimama vizuri. Sasa kutembea na hii nini, hii mkwaju haimaanishi kitu. Mimi ndiye nilifiwa Njoroge wangu ndiye siwezi kuona, nilimsika na hiyo ikasahaulika. Huyu bado anatembea ako sawa. Ni wapi huyu hawezi enda? Ni nini hawezi fanya?
Na kwa nini wewe unasikia vibaya wakati unasikia kwamba yeye mwenyewe atakuwa witness kwa kesi yako? Kwa nini inakuuma?
Sasa vile hii mambo imeenda na mahali imefika, mimi kama mzazi, mimi kama mtu ambaye amewekelewa mambo nyingi, sasa nimesema kiumane. Wajaribu kuniwekelea mimi, pesa zangu sitafanya kazi. Pesa yangu ndio itanitetea. Pesa yangu ndio itanitoa mahali nitafikishwa. Nimesema ya kwamba hii mambo yote sasa imefika kwa koo yangu. Niko tayari kutapika. Niko tayari kutoa mambo yote. Steve atasema Njoroge alikufa vipi? Steve ndiye alikuwa aendeshe gari. Mbona Njoroge wangu akakuja ndiye driver wa ile gari? Ikakuwa ndiye alipona na Steve ndiye alikufa na Steve akapona. Huyu atasema hivyo. Mama Hamu naye sasa nisimtaje sana sababu hayuko hapa, lakini wakati atakuja au tutapatana huko kotini, atasema mambo, atasema vile alipanga hiyo yote, vile watu wao walikuwa wameigiza kwa hii mtego ambao waliua mtoto wangu. Mimi imenifika kwako, nitatapika yote. Na mimi nimesema niko na pesa, pesa zangu. Najua pesa zinasaidia watu, hiyo itanitetea. Mi sijali tena. I don't care anymore. I don't fear anything. I'm waiting for that time to come.
Mimi venye nitafanya kulingana na venye mama amesema. Mama nilikuwa nimemheshimu pamoja na mzee wake mwalimu. Shule ambayo alikuwa anasomesha nilikuwa naijua, ni watu tumekuzana nao vizuri. Lakini kulingana na venye mama ameongea, mama ni kama ameanza kunidharau, ameniambia pesa zake zitamtetea. Acha tufanye hivi, tupatane kotini, mimi niko ready kuwa witness. Nitaongea ukweli yote, kitu yoyote yenye iliendelea ili haki ipatikane. Wazazi wangu hawezi kuwa wanateseka juu nimeona furaha ya mama ni ya mimi nikiteseka. Mama anasema ya kwamba hakuna pahali nimeumia ati naweza toka na niende.
Mimi Steve, nakwambia tu kitu moja. Sitaki tudanganyane hapa. Mimi siendi kufichilia mtu yote. Kama kuna uhusiano wowote kati yako na Celine, mimi nataka tujue saa hii.
Na mimi naomba director uniletea. Mimi nataka kuona, nione Celine atuambie ukweli yote, and we have to solve this matter once and for all.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.